Uhondo TV, jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Baadhi ya taasisi na wadau mbalimbali wamejitokeza kutoa msaada kwa watoto wenye matatizo ya macho na ulemavu wa ngozi katika shule ya msingi ya wasioona Buigiri wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Historia Mputa ametoa shukrani kwa taasisi na wadau waliojitokeza kutoa msaada huo na kuainisha changamoto zilizopo shuleni hapo.
Kwa majina naitwa Historia Mputa, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya wasioona Buigiri. Labda nizungumzie kwa upande wa misaada tunayoipokea. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu imesaidia kutatua baadhi ya changamoto. Pia tunaomba serikali iweze kusikia kilio, iweze kutilia pia maanani kwa watu wenye ulemavu kuweza kuwatekelezea mahitaji yao kwa usahihi zaidi ili waweze kutimiza ndoto zao. Changamoto kubwa ni imboza, photocopy mashine ambayo inatoa maandishi kutoka kwenye maandishi ya wanaoona kwenda maandishi ya wasioona nukta nundu. Hiyo ni changamoto kubwa kwetu sisi kwa sababu tunatumia vifaa vya analogi, tunatumia mashine za kuchapa, tunatumia nguvu kubwa katika kuandaa na uandaji wake unakuwa ni mkubwa ambao unapelekea pia kwetu sisi kushindikana. Kwa hiyo tukipata ile mashine itatusaidia zaidi kwa sababu inatumiwa kwa muda mfupi na kuweza kufanikisha. Na vile vile kwenye mitihani pia tunashindwa kuendana kasi na wenzetu watoto wa kawaida. Kwa mfano mitihani ya darasa la 7 inakuja sisi inatushinda kufanya kwa wakati. Inatupelekea mpaka tupate muda mwingi wa kuiandaa ile mitihani na kuweza kufanya. Kwa hiyo wanatuacha nyuma sana. Miundombinu ya darasa sio rafiki kwa sababu hii shule ni shule kongwe ambayo ilianzishwa mwaka 1950. Kwa hiyo muundo wake ni wa zamani. Kwa hiyo tunahitaji pia kurekebisha. Tukipata fedha kutoka kwa wadau mbalimbali itatuwezesha katika kuboresha miundombinu ya shule. Kwa mfano tuna watoto total blind kabisa ambao pia wanahitaji vifaa vyao, mfano braille paper kwa matumizi ya darasani. Kwa hiyo wanashindwa kutumia kwa wakati kwa sababu vile vifaa ni vichache au zile karatasi ni chache. Alafu pia tuna watoto albino wenyewe wanahitaji mafuta yao. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu mafuta yao pia ni gharama kuipata ili kuweza kuboresha afya ya mwili wao. Pia tuna watoto wenye uoni hafifu nao wanahitaji vifaa visaidizi vya kuwasaidia hao watoto ili pia nao waweze kutimiza ndoto zao. Wito wangu kwa wadau waweze Mungu awajalie waweze kujitokeza katika kutusaidia kupata hicho kifaa au hiyo photocopy machine kwa ajili ya wasio na ili waweze kutimiza ndoto zao watoto kwa wakati.
Mratibu wa kampeni hiyo ya Furu Nyemo Kindness Emerson pamoja na baadhi ya wadau wamezungumzia jinsi walivyoguswa na changamoto ambazo zinawakumba watoto hao.
Mmeguswa kwa sababu nyinyi inawezekana mnaishi na watoto wenye ulemavu, inawezekana mnawaona, inawezekana ni upendo tu. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana. Sisi kama watu wenye ulemavu tunajisikia faraja sana leo kukumbukwa na nyinyi, kwa sababu kundi la watu wenye ulemavu ni miongoni mwa makundi ambayo tunapita kwenye changamoto nyingi. Kama mtakumbuka, kulitokea mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilinusurika kuuawa. Lakini pia kunusurika kwangu kuuawa ndipo kulinipa maono ya kuanzisha shirika la Foundation for Disabilities Hope. Maana yake ni nini? Mungu anatupitisha kwenye majaribu ili tujifunze, tutakapoyashinda yale majaribu yatuongezee ujasiri wa kwenda mbele. Niwaombe msichoke. Msichoke kupigania haki za watu wenye ulemavu, kwa sababu watu hawa, sisi sote ni watu wenye ulemavu watarajiwa. Yawezekana leo hatuna ulemavu tukajiona tuna nafasi, lakini kesho tukapata ulemavu. Tunaandaa mazingira ya sisi kuja kukabiliana pindi ikitokea. Lakini pia kwenu watoto, niwaombe sana, watu hawa wameguswa na kuja kwenu. Asante yetu kwao ni kufanya vizuri darasani.
Naitwa Moshi Hussein Makuka, maarufu kama Kuka 255, kuja kuonyesha na kuwapatia faraja watoto ambao hawana uwezo katika kitu fulani. Yani kuna utofauti, kuna wengine hawaoni kabisa, kuna wengine wanaona kwa mbali, kuna wengine ni kuna ulemavu tofauti wa albino. Pia tumekuja kuwapa faraja na kuwapatia kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu katujalia, na ndio maana umeona tumejitoa kutoka huko tulipotoka kuja hapa shuleni kuwakilisha chochote tulichojaliwa.
Mi kwa jina halisi kabisa naitwa Emmanuel Yusuf Kalimanzira na wengi wananifahamu kwa jina la Emerson Icon. Wazo la kufanya hivi halikuja ghafla tu, lipo kitambo sana. Mi toka nimekuwa mdogo nimekuwa nikifanya sana hizi kusaidia nguo tofauti tofauti. Mi huwa na kila mwaka huwa nasaidia kila ambacho nakuwa nimejaliwa. Naweza nikawapigia tu washikaji, wewe njooni mchukue matisheti hapa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hili wazo lilikuja pale ambapo nilikutana na Michael Salali ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi ambao wanaitwa ni albino, si ndio? Baadaye nikamwambia, yo jamaa, vipi tunaweza tukafanya jambo? Akaniambia yeah, it's okay. Nikaingia kwenye taasisi yao, lakini baadaye hapakuwa na nafasi sana ya kufanya jambo kama hili ambalo limefanyika. Kwa hivyo baadaye nikarudi ofisini kwangu nikajaribu kuwaambia, jamani, mimi nataka nifanye 1 2 3. Wakani bless, wakaniambia it's okay, you can do. Nikasema ah, okay, kama naweza kufanya. Nilianza taratibu, nikaja nilitafuta kwanza kituo ambacho kitakuwa ni changamoto kwangu. Unajua wengi waliniambia fanya tu pale Bonanza Chamwino pale karibu karibu, itakuwa fresh, unajua. Lakini mimi nikaona sasa changamoto kwangu itakuwa ni nini? Nikapata kituo ambacho kiko mbali kidogo, ambapo huku ni Bwigiri. Unajua kwa shilingi 1000 kutoka town, safari za town ni parefu sana kwa shilingi 1000, si ndio? Kwa hivyo wazo likawa limetimia na nikaanza taratibu kualika wadau. Wadau walivyokuwa wakiitikia nikaona sasa kumbe inawezekana kabisa. Kwa hivyo mwanzo mwisho support nimepata kwa wadau. Hili jambo sijalikamilisha peke yangu. Nyemo FM pia imetia mkono, lakini Uhondo TV pia nilivyowacheki waliitika moja kwa moja. Tena sikuwacheki. Mwanangu Fadri nilimwambia, alinicheki yeye mwenyewe akaniambia, "Oya, mbona nimeona kitu afu haujanicheki mwamba, unafeli." Nikamwambia, "Da mwanangu, mambo mengi afu mimi ndo na coordinate kila kitu." Lakini mpaka sasa hivi naona mic yenu hii hapa, nafanikisha jambo limeisha kama hivi. God bless. Tukio ni mzuri kama unavyoona. Usafiri ambao tumeutumia kuleta zawadi ni ule ambao ni mtu tu kajitolea, amesema ayo, chukua bana, kafanya hili jambo liweze kufanikiwa.